Young Africans ambao walifanikiwa kutinga hatua inayofuata mara baada ya kumtandika mabao 6-0 Vital O kutoka Burundi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapo awali mchezo wa kwanza Yanga walimtandika Vital O kutoka Burundi mabao 4-0 na kuwafanya waende mguu mmoja mbele na hivyo kukamilisha kazi yao kwa mabao 6-0 dhidi ya Vital O kutoka Burundi. Milioni 50 ya mama ikikusanywa katika mechi hizi mbili tu ambazo wamezicheza za awali, Young Africans kwa kumtandika Vital O kwa aggregate jumla mabao 10-0 kunako michezo yote hiyo miwili ambayo wameweza kucheza. Huenda Vital O wamekutana na Young Africans ambao ni bora kwa ukubwa zaidi, lakini na wao bado hawako vizuri kunako kikosi chao katika michuano mikubwa hii ya klabu bingwa barani Afrika. Kila mmoja anazungumzia performance ya Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama ambao katika mchezo wa pili wa marudiano wa Jumamosi aliweza kuhusika katika mabao 5 katika huo mchezo, huku akiweza kutoa assist 4 pamoja na kufunga goli moja ambalo liliweza kumfanya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka aweze kushaini kwa kiasi kikubwa, na kauli mbalimbali ambazo watu walikuwa wanazizungumza kuhusiana na Chama wakizitengua mambo ya Chama mzee, Chama hiki yaliisha kwa upande mkubwa zaidi. Young Africans wametinga hatua inayofuata kwa ukubwa zaidi na kwa ubora zaidi na kwa ushindi mnono katika mechi mbili zote ambazo wameweza kucheza. Hivyo kila mmoja anafurahia kikosi cha Young Africans kwa performance ambayo inaonyesha kila inapoitwa leo, na nafasi ambazo kocha Miguel Gamondi anazitoa kwa wachezaji mbalimbali na mambo ambayo wanakuja kuyaonyesha kunako kikosi hicho. Kikosi kipana cha Young Africans kinaendelea kuonekana katika kiasi kikubwa. Tujuze kwa upande wako namna ambavyo ulishuhudia dakika 90 za mechi ya kwanza na mechi ya pili pia, Young Africans dhidi ya Vital O kutoka Burundi. Ubora mkubwa Yanga ulikuwa wapi? Utatujuza. Lakini Vital O FC walikwama wapi kutoka Burundi? Hawakuweza kufanya, hawajafunga goli hata moja kunako kikosi chao toka ambavyo wamecheza mechi zote hizo mbili. Hivyo Yanga wameondoka na clean sheet ya kutosha pale. Tujuze, lakini kubwa zaidi fanya usubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.